Karibu, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna fundisho linalosema haya saba ndo huwaangamiza wengi kiroho bila kujitambua. Haya saba ndo huwaangamiza wengi kiroho bila kujitambua. Cha kwanza kabisa ni kuweka tumaini kwa wanadamu au kuweka tumaini kwa watumishi bila kuongozwa au kuelekezwa na Roho Mtakatifu au kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Kumbuka maandiko yanasema, ukisoma Yohana wa kwanza 4:1 anakuambia usiamini kila roho, zijaribu roho uone kama zinatoka kwa Mungu. Wapo wengi leo wapo kwenye vifungo na wanaongozwa na watumishi wa uongo. Wanachokiona kwenye ndoto, wanachokiona kwenye maono au roho zao jinsi zinavyoona au zinavyosikia, kuna hatia ndani juu ya pale walipo na pale wanaposalia au pale wanapoombea au wale wanaowaongoza. Kwa hiyo ukigundua kuna vitu visivyoeleweka vinaendelea rohoni kutoka kwa mtumishi yeyote ambaye labda umemjua mtandaoni au unaenda kwake kusali, kama usipobadilika na kuchukua hatua, ina maana utazidi kuwa kwenye vifungo na hakuna unachokifanya na hakuna ibada unayoifanya, zaidi unazidi kujifunga na kujitesa. Si kila unayemwamini kimwili kwa sababu umemuona, kwa sababu umemjua, kwa sababu ni maarufu, ni mtu sahihi na anaongozwa na Roho Mtakatifu huyo mtumishi. Kwa hiyo chunguza, kuelewa, kufahamu, kutambua na kujua. Lakini cha pili ni kutojua tafsiri ya ndoto na maono yako ama sauti ya Roho Mtakatifu, hususan anapokupa hatia juu ya vitu vinavyoendelea visivyofaa ili uvibadilishe, au anapokupa mwongozo rohoni kwamba kuna vitu haviko sawa au kuna vitu unatakiwa ufanye. Lakini tatu ni kutotembea katika haki na kweli. Wapo wengi leo ni wadhalimu, wapo wengi leo hawatembei katika neno na hawatembei katika maandiko matakatifu, na wanatembea kulingana na tamaa zao, wanatembea kulingana na mapenzi yao wenyewe. Sasa hicho ni kikwazo. Lakini pia unakuta wengine wanawaonea watu wengine, hawatendi haki. Unaajiri mtu haumlipi, au ni house girl, ni house boy, au ni mfanyakazi, au unakuta unawatesa wafanyakazi, au umepewa dhamana kama kiongozi lakini hutendi haki. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuta vinasumbua watu na kukufanya uzidi kuwa dhaifu kiroho na kuja kuangamizwa kirahisi. Nne ni kushindwa kuweka mbegu hai ya kugusa maisha yako na ya watoto wako wa baadaye. Kupitia kuwasaidia wahitaji, tunaweka mbegu kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Yapo maandiko yanasema, sijamwona mtu mwenye haki akiomba mikate barabarani, wala sijawahi kumwona mwenye haki watoto wake wakiombaomba barabarani. Kwa hiyo tunapotoa mbegu tumepanda kitu ambacho baadaye kitatusaidia sisi na uzao wetu. Kwa hiyo ukijifunza leo kanuni ya kuwasaidia wahitaji, ina maana utapanda mbegu. Lakini usipofanya hivyo, wengi ndio maana wanakuwa dhaifu, kwa sababu ni kama mbinafsi. Na Mungu tunajua Mungu ni Mungu wa yatima, ni baba wa yatima na mume wa wajane. Lakini kitu cha tano ambacho nataka tukielewe, tukijue na tukifahamu ni kuchoka mapema katika safari ya kumtumainia au kumtumikia Mungu. Wapo wengi walianza, leo wameshindwa, walianza kumtafuta Mungu, baadaye wakakata tamaa na dunia ikawaswaga. Ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya pili, mstari ule wa 15 mpaka 17, anakuambia usipende dunia wala kila kitu chochote kilicho duniani, maana haya yote ndo mambo yanayoangamiza wanadamu. Kwa hiyo safari yako ya kumtumainia Mungu si safari ya siku moja. Katika safari hiyo kuna vikwazo, kuna majaribu, kuna vikwazo, kuna matatizo. Ndio maana maandiko pia yanasema kwamba tunapojaribiwa katika imani yetu lazima tujue ni mtaji, lakini pia tujue ni thawabu tunapata, na majaribu ni mtaji wa kuongeza imani yetu. Kwa hiyo tunapopitia vita lazima tujue hata watu wa dunia wasiomtegemea Mungu na wao kuna wakati wanapitia vita, na mambo yanayoendelea kwa siri kwenye maisha yao ya kiroho ni mambo makubwa, mabaya na ya ajabu. Kwa hiyo wewe usikatie tamaa safari yako ya kumtafuta Mungu kwa sababu unaonekana. Hapana.
Wao pia watu wa giza wasiomtegemea Mungu wanafanya vitu vya ajabu na vya kutisha. Lakini sita ni tamaa kwa watu hususan waliomkataa Mungu, wakionekana wamefanikiwa au wanamiliki sana kuliko sisi, huwa tunaweza kukata tamaa wale ambao wanamtafuta Mungu. Je, kuna watu naona wamekuzunguka hawamjui Mungu, hawamtegemei Mungu, hawamtafuti Mungu na hawana muda na Mungu, lakini unaona kimwili wamefanikiwa, kifedha wamefanikiwa. Sasa ukitambua hivyo, wengi wanakata tamaa, wengi wanahisi kumtafuta Mungu hakuna faida, wengi wanakuja na maswali mengi. Lakini jiulize, maisha ya wale watu maisha ya aina gani? Tabia zao ni tabia za aina gani? Wanapitia vita ngapi rohoni? Je, ulishawahi kufuatilia? Wametoa kafara ngapi? Au wanafanya vitendo gani vya giza kwenye ulimwengu wa roho? Kwa hiyo ukigundua hivyo, hautojuta, hautokata tamaa, bali utamtegemea Mungu na Mungu anaweza kukufanikisha hata kama unatembea katika haki na hakuna shetani anayeweza kukushinda. Lakini saba na mwisho ni kujizungushia na watu wasio sahihi ambao Mungu muda mwingine amekukataza kwenye ulimwengu wa roho. Najua leo kuna mtumishi amekukataza rohoni usimfuatilie, kwa sababu vitendo unavyoviona anakufanyia rohoni si vya kawaida na ni vibaya. Au muda mwingine unaweza kukuta ni ndugu, jamaa, rafiki au bosi au mtu tu wa kawaida anakufanyia vitu vya ajabu rohoni, lakini bado unamuona ni rafiki, unamuona ni ndugu. Wewe nikwambie, siri halisi ya kumjua mwanadamu, muangalie rohoni. Mwilini mtu anaweza kucheka kinafiki, anaweza kutembea kinafiki, anaweza kuzungumza kinafiki, anaweza kuwa na muonekano wa kinafiki wa superficial au weke, lakini ukiona rohoni si mtu mzuri na si wa kawaida, basi jua huo ndo uhalisia, kwa sababu roho inatangulia kabla ya mwili. Kwa hiyo ukigundua hivyo, utaweza kujua kwamba unahitaji kuchukua hatua. Haya ni mambo yamewaangamiza wengi kiroho, yamewapoteza wengi kiroho, wameshuka wengi kiroho na wamepoteza thamani. Kwa hiyo ukigundua hivi, yabadilishe, yaondoe haraka na rudi kwenye misingi hii hii ya maandiko ya haya mafundisho, yageuze ili yaweze kuendana na kile kinachohitajika. Kama ulikuwa una tumaini, anza kuweka tumaini. Kama Mungu amekuonya juu ya watumishi fulani, jitenge nao, jitenge na makanisa fulani. Kama Mungu amekuonya, amekuhitaji utende haki, uwasaidie wahitaji, fanya hivyo. Kama umekata tamaa kwa sababu ya watu wamefanikiwa, anza kujitia moyo, jua kwamba hata na wewe unaweza kufanikiwa. Maana mafanikio hayalengi tu mafanikio ya kipesa tu, lakini pia ukiwa na ukaribu na Mungu, hayo ndo mafanikio ya kwanza na namba moja. Sisemi uwe maskini, hapana. Unaweza kutafuta fedha na unaweza kufanikiwa hata kwa kumtegemea Mungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.